Najua kwa sasa kule gerezani hatuna tena ile heshima ya kwamba mimi ni mchungaji. Kwa hiyo tulikuwa tu ni watu ambao wakati mwingine unakuwa kifua wazi mahali fulani unapotaka kuoga, unapotaka kwenda mahali, ama wakati mwingine kukiwa na ukaguzi fulani. Ingawa waliniheshimu sana kwa kiwango fulani, waliniheshimu sana, lakini bado hali hizi basi hazikuwa aibu tena. Nataka nikuonyeshe kiujumla wa mkono huu mwingine hauna ushirikiano unaofanya kazi ni mmoja. Nataka nikuonyeshe hii sehemu iliyovimba hapa nyuma. Naamini utakuwa unaiona hii sehemu. Sasa hii imezidi kuleta shida sana.
Yesu, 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 we Yesu, we Yesu, we Yesu,
Mbona mimi sio mwema kuliko baba zangu wengine?
Yesu,
Mungu,
we Yesu,
we Mungu wewe.
we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Mungu,
Ona maumivu nilionayo juu ya mwanangu, ona maumivu anayoteseka nayo mke wangu, ona maumivu ya watoto wangu wanavyolia, wakunihurumia, wakuhangaika jinsi ya kuniokoa,
we Mungu, we Mungu, na uone Mungu, na uone Mungu, na uone Mungu, we Mungu, we Mungu,
wanahangaika. Mungu, mbona nimegeuka kwa mateso kwa watu wako, mbona nimegeuka kwa mateso, mbona nimegeuka kwa kilio, mbona
we Mungu, we Mungu, na uone, na uone Mungu, na uone.
Shalom. Nianze kwa kuwashukuru tena watu wote mlio na nia njema, mnaolia pamoja nami ama kupambana kwa namna moja na nyingine kuyaokoa maisha yangu na namna yoyote ya hatari inayoweza ikawa inanikabili, bila kujalisha uko kwenye chama cha siasa, uko serikalini, uko ndani ya mfumo fulani hivi, uko nje, ni mfanya biashara, unaitwa mwenye dhambi, unaitwa mpagani, unaitwa Muislamu, unaitwa Mkristo, lakini huenda tu kwa sababu yoyote ulionayo, wewe ni sehemu ya uchungu, machozi na maumivu yangu, na pengine unafanya kila uwezalo liitwalo la kimwili na liitwalo la kiroho kutafuta kuniokoa ama kufanya niwe salama, na pengine katika taabu niliyoipitia ya hivi karibuni na wakati mwingine pengine ile ya zamani, umehusika kwa namna moja nyingine katika kile kiitwacho cha kimwili na kile kiitwacho cha kiroho, ama kimojawapo kile ambacho unasema tumekuombea, tulikuwa tunaomba, asante, sababu hicho ndio mnachoita ni cha kiroho. Lakini pia mwingine anasema hata kama nilikuwa na fedha yoyote ama kuja kuona gerezani, nimekuona, nilikuja, kwa kweli napokea. Lakini mwingine unaweza ukasema niliingia ofisi hii, niliongea na huyu, nijaribu kutatua kwa namna hii na hii, ambalo inaitwa ni la kimwili. Mimi nakwambia asante. Ingawa mimi tafsiri yangu jambo la kimwili ni jambo lolote baya analofanya mtu inaleta madhara kwake na kwa watu wengine au kwa watu wengine. Na jambo lote la kiroho linatendwa kupitia mwili huu huu, na ni jambo lolote jema. Sababu Biblia inasema ukitenda mambo ya mwili wataka kufa, na pia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini katika Wagalatia ile ile inasema matunda ya mwili ni haya dhahiri: uasherati, wivu, roho mbaya, chuki, hasira, Hayo ndo matendo ya mwili, lakini yanatendwa na mwili huu. Lakini hapo hapo tena mstari huo huo unaofuata anasema na matendo ya Roho, matunda ya Roho ni haya: upendo, uvumilivu, utu wema. Unaona vyote vinatendwa na mwili huo huo, ila ukitenda jema linaitwa tunda la Roho, ukitenda baya linaitwa tunda la mwili ambalo watakufa. Mimi tafsiri yangu, jambo la kiroho ni jambo jema linalopita mema mengine linalotendwa na mtu yoyote au Mungu kwa nguvu zake na pendo lake. Na jambo la kimwili ni jambo lolote baya linalotendwa na mtu yoyote, hata kama ananena kwa lugha, anavaa suti, anaitwa askofu, anaitwa mtume, nabii na kadhalika. Kabla sijaongea mengi, nisome maandiko karibu matatu hivi mfululizo. Soma maandiko matatu mfululizo katika kitabu cha Ayubu 20, nianzie Ayubu 7, nianzie Ayubu 7 mstari wa 13 na 15. Anasema, hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Narudia hapa uweze kunielewa. Biblia katika Ayubu sura ya 7 mstari wa 13 hadi 15 inasema, hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo au kitanituliza moyo, na malazi au sehemu ya kulala napolala, sehemu yangu ya kulala, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Naenda tena Ayubu sura ya 16. Ayubu sura ya 16, nisome mstari wa kwanza na wa pili, nitarukia wa nne. Sema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Mstari wa 4, sema, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi, kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu. Ningeweza kutunga maneno juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa changu. Baada ya kusoma andiko hilo, nisome katika Yeremia kisa kinachofanana kidogo na kilicho kwenye Ayubu 3 yote, kama utapata nafasi ya kusoma. Na huenda hapo ndipo wale ambao mnasema kaa kimya kama Ayubu, utafahamu kwamba Ayubu alinena. Ndio maana kitabu cha Ayubu kimeanza sura ya kwanza mpaka 42, na pengine utayajua aliyonena Ayubu alipokuwa katika wakati mgumu wenye kuumiza, mfano wa huu. Hayo yote niliyosoma nitakusomea baadaye, nitakufafanulia kidogo. Hayo yote niliyosoma ni mambo ambayo Ayubu aliyanena kwa kinywa chake. Huyu Ayubu unayejua alikaa kimya wakati wa maumivu yake. Mimi najua watu wengi wanaosema Ayubu alikaa kimya, ulisikia tu, hujawahi kusoma hata hicho kitabu cha Ayubu, au umesoma tu pale katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Hujasoma hata mashutumu ya Mungu alivyokuwa na mshutumu Ayubu, kuanzia Ayubu 37 pale mpaka Ayubu 41. Hujasoma mashutumu ya Mungu alivyokuwa na mshutumu Ayubu kuanzia Ayubu 37, 38 pale 39. Utaona pale mashutumu ya Mungu anavyomshutumu Ayubu kwa mambo mengi aliyosema, ingawa kulingana na uchungu aliokuwa nao Ayubu, bado Mungu alimuona Ayubu pamoja na kunena mambo kama mfano wa haya niliyoyasoma hapa, bado Mungu alimhesabia Ayubu kana kwamba aliongea vizuri kuliko wale waliosoma maandiko mengi mazuri na kusema kwamba Ayubu, dini yako ndiyo tegemeo lako ambalo lilitakiwa likuokoe, mbona limekutelekeza? Walisema hivyo kwa sababu walisoma maandiko yalitaka iwe hivyo. Mungu wako aliyekusaidia yuko wapi leo? Si akusaidie tumwamini, na maneno kama kadha wa kadha. Baadaye Mungu akasema Ayubu huyu ambaye Inaonekana alitukana, analalamika, anaongea sana siku ya matatizo yake, hamwachii Mungu, hamuombi Mungu ili apigane katika ulimwengu wa roho. Biblia katika Ayubu 42 inasema Ayubu mtumishi wangu alinena vizuri kuliko ninyi. Alinena, sio aliomba vizuri. Sasa najua mimi siko rohoni na kwa baadhi ya watu, lakini kwa wengine najua mnaelewa sana ninachoongea na ni sehemu ya machozi nilionayo. Ni asante. Lakini kwa hawa wachache watakatifu sana, naamini wengi wanasema hapana, ungebaki huko huko, yani ya kukute sana. Sawa tu, sawa. Ni wakati Ayubu pale amesema, na mimi ungekuwa ni wewe yamekukuta, uende na mimi ningetikisa mpaka na kichwa nikikushauri na kukuambia kaa kimya, muombe Mungu, pigana vita katika ulimwengu wa roho. Mwacha kupiganie, usipigane wewe. Ningesema na mimi. Hayo ndivyo Ayubu anavyosema. Lakini Yeremia anasemaje? Anasema katika Yeremia 20 mstari wa 7, anasema, Ee Bwana, umeniadaa nami nimeadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wananivizia nisite, husema, mshtaki nasi tutamshtaki, huenda akaadaika nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Nirukie mstari wa 14. Ayubu baadaye akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa au amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza asijute. Na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hakuniua nilipokuwa tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hawa ni wale ambao tunasema wakati wa matatizo na magumu yao hawakunena chochote, waliomba, waliendelea kumwacha Mungu afanye. Ayubu mwanzo pale katika Ayubu ile 7 anasema, ninapokaa na kusubiri kwamba pengine nikilala Mungu kitanda ninapolala nitatuliza mawazo, moyo utatulia. Lakini naona Mungu ndipo ananitisha kwa ndoto. Naota ndoto nyingi zinazoonyesha hatari na ubaya mwingi mbele yangu. Ndipo Ayubu anasema nachagua, naona yani afadhali kunyongwa. Afadhali kunyongwa, ingetokea mtu aninyonge, ama hao wanaonitesa wanaonisumbua, hata muninyonge kuliko mateso haya. Na Ayubu 16 pale iposoma hususan mstari wa 4 anasema hata ningekuwa ni mimi yamekukuta wewe, inawezekana hasa kama sijawahi kuyapitia, inawezekana mimi ningeongea kwa kutikisa kichwa na kukuona wewe yani ni mpagani, haumwachii Mungu haya, au umezidi, unaongea sana. Niliongea katika moja nilichoongea jana wakati tumetoka, nikasema kuongea kwa ukali tunaongea baada ya kushindikana mtu kusikiliza kwa upole, lakini kama utanisikia kwa upole hautaniona nikiongea kwa ukali. Niko hapa, umeona nimekaa kwenye ndoo hapa, hauwezi ukaiona hapo kwa sababu pia Afya yangu haiko vizuri, sina uwezo wa kuinuka inuka hapa, lakini nadhani mliotazama mwanzo mmeiona nimeikalia ndoo, kiti na begi, sehemu ya kutunzia vitu, nguo na kiti cha kukalia ukiwa magereza. Kimsingi niliingia magereza nikiwa sina maumivu makubwa ya mgongo. Nilikuwa na maumivu makubwa ya mkono. Utaona hapa kwa sababu nitakuonyesha vitu kwenye mwili. Niliingia magereza nikiwa na maumivu ya mkono tu. Huu mkono wangu siwezi kunyosha zaidi ya hapa. Kwenye bega hapa. Hapa unajikunja, ndio maana wengine wanasema ni mzima, mbona anashika maiki, anashika Biblia. Hapa unajikunja, lakini kwenye ajali ile kwa walioona nilikuwa nimechubuka upande huu kwa sababu gari mara ya kwanza ilipoanguka iliangukia upande huu wa kushoto. Kwa mkono wangu toka wakati huo aidha umevunjika ama umeteguka kwa zaidi ya mwaka mmoja, na sikuutibu kwa sababu ya hali ya mazingira ambayo wengi wenu mlikuwa mkiifahamu. Kwa hiyo mkono nishauzoea, hiyo nimeshatoa hata kwenye tatizo, lakini sehemu ya mgongo basi iliongezeka sana nikiwa gerezani kwa sababu ya namna za ukaaji. Sababu kule sasa, hata kama kwa sehemu nilipata heshima ya kuwekwa katika baadhi ya maeneo, lakini bado maeneo mengi na muda mwingi ilikuwa inalazimu nikae kwenye ndoo na nikose kitu cha kuegemea. Basi tatizo la mgongo limeongezeka sana. Sasa mwisho wa yote niseme, sitaki leo nijipambanue kuwa mwema, kuwa mwenye haki, ila ninachosema tu ni kwamba haya uliosikia akina Ayubu wanaomba hapa, wanayoyaomba hapa ni sehemu ya mambo ambayo mimi pia nayaomba kulingana na mambo ambayo naendelea nayo. Nasema Mungu, wewe umeniamini mimi na mke wangu, umetuamini kwamba unaweza ukaonyeshea imani thabiti kupitia maisha yetu, na umejua tunaweza tukayabeba maumivu haya. Ila ombi langu, kwa sababu ombi Mungu amesema tuombe lolote umo tutalikuta na lilo mapenzi yake. Ombi langu mara kadhaa nimeomba nikasema kujiuzuru nako ni uwajibikaji. Elia aliwahi kuomba kujiuzuru. Kina Ayubu hawa, kina Yeremia unaona wanaomba hapo kujiuzuru, kwa nini nilizaliwa? Mimi nisema nguvu zangu ninajua ni baraka kwa watu wale ambao wengi wanasema wajinga, wajinga wenzangu wananihitaji sana, wanaona nawafaa sana. Lakini kuna wakati nafika mahala hata wao wanaambia mara kadha wa kadha kwamba kwa nini Mungu asingeinua hata mwingine katikati yetu abebe sehemu ya mzigo huu hapa nilipoufikisha, hata kama ulikuwa ni wa wajinga watupu. Mpaka wakati mwingine nilipoona hatari zimenizidi sana, na ni kitu ambacho sasa nimeanza kukiweka vizuri kwamba kuliko mateso haya ambayo yananikabili, na kama wahusika watakuwa wanapanga mipango tena na tena ya kutaka kunidhuru na kuniumiza tena, basi ombi pekee ambalo ninawaomba, Petro aliwahi, wanatheolojia wanasema Petro wakati wanataka kumuua, anajua anataka kumsulubisha msalabani, aliwaomba. Angeweza kujitetea kwamba naomba msiniue, mimi bado ninahubiri neno la Mungu. Lakini Biblia inasema akawaomba, akasema naomba kwa kuwa mnataka kuniua, sawa, niueni, ila msinisulubishe kama Bwana wangu, kichwa juu miguu chini. Hebu mimi mnigeuze miguu juu kichwa chini, ili nisifanane na Bwana wangu. Kwa na mimi nasema kama patakuwa na mpango na mkakati wa kwamba huyu tutanyoka naye, tutakimbia naye mpaka tumshinikize aache kupinga ubaya au mabaya, aache kuhamasisha watu kutenda mema, aungane na sisi ambao tunafanya yote mema na mabaya kwetu ni sawa. Watu wataumia, wanaumia kule kwetu, yote ni sawa. Mimi nasema nitakuunga mkono uliye popote, hata kama umewahi kuniumiza. Ukifanya jambo jema nitakupongeza, ukifanya baya nitakukosoa Ingawa kwa sasa nadhani nimesema nisitaje majina ya watu na nisitaje neno serikali, na bila shaka mnamaanisha hata kuwasifu pia nisitaje, ingawa najua mnapenda kusifiwa tu. Okay, niseme kwa kipande kikubwa kwa hapa napotafuta njia ya kujiweka vizuri, hususan afya na mke wangu, inawezekana tutaenda. Nadhani wengi wamekuminya sasa, umenyoka. Hapana, ikiwa watanisikia nikiongea kwa upole, sifanyi hivi ili kugombana na mtu. Ikiwa watanisikia nikiongea kwa upole, nisipotaja majina yao, watanisikia, watarekebisha baadhi ya mambo au mambo hayo. Hutaona nikiingia huko ambako unategemea kwamba mimi ni mtu wa ugomvi na wa mapambano. Lakini kwa haya, kwa kile ambacho Petro aliomba, na mimi nimesema kwa yoyote atakayofuata, kama kutakuwa na shinikizo hilo kwamba tutambana tu mpaka asiwa na pinga mabaya, asiwa na hamasisha kutenda watu mema, kitu ambacho baadaye kinageuzwa kwamba kiburi, matusi, kwa sababu ukitaka kumuua mbwa lazima umpe jina baya, lakini ukija kwanza kuyarudia wewe mwenyewe ukikaa ndani unasema ila jamaa ni mtu wa haki, ni mwema. Ikiwa njia itakuwa tutakuwa tunamtesa hivi, hapana. Hapa nilipofika namuomba Mungu, lakini pia naomba na nyie kama itawapendeza, kama nia tu tutakuwa tunamtesa hivyo, basi mimi inawezekana kusurubishwa ikawa njia ndefu. Mimi niwaambia baadhi ya watu, nasema kama tu mungeweza mnanipiga tu risasi ya kichwa inafumua ubongo, ingekuwa njia rahisi, kwa sababu kama ni mateso na torturing zinatosha, zinatosha kwenye eneo la mtoto wangu, mke wangu anavyotabika, mimi ninavyotabika, kama ni torturing zinatosha. Zinatosha. Hata kama ulipanga kufanya basi, ni kusii uwe na huruma basi. Sasa torturing zinatosha. Kama unaona kwa sababu kosa langu ni uhai, kwa nini naishi? Basi afadhali niondoke, kwa kuwa najua mimi agano langu na Mungu nitakuwa mwema mpaka nakufa. Nitapinga ubaya mpaka nakufa kwa sauti itakayofanya usikie. Yaani nikiongea kwa upole hivi, sijataja jina lako, sijataja hicho ambacho hutaki kitajwe, ukasikia ukafanyia kazi baadhi ya mambo, hautaniona nikipambana na wewe kwa njia yoyote. Haujasikia ikija kufika wakati Mungu amenifungulia mlango, nimekuambia kwa sasa nitakwenda kwa busara hii hii ambayo tumekwenda nayo, lakini Mungu atakapokuja kunifungulia mlango wakati fulani, na ikionekana pengine hiyo ndio itakuwa njia itakayokusaidia, nitafanya tu. Usiponikumbuka sasa ukaniumiza sasa kwamba unatuharibia, kwa sababu baadaye nicho experience nikaona wakati mwingine tunaishi kwenye dunia ambayo ni afadhali uwe mtu, afadhali ubake mtu kuliko uue masilahi ya watu, kuliko uue masilahi ya watu. Yani uzungumzie kitu kitakachopelekea, kama kuna mtu alikuwa anataka aibe, apole, aharibu mahali, utakapoongea neno linaloharibu kile kitu, yani wewe unaweza ukaonekana ni mtu unayestahili kuteswa sana duniani. Sasa leo nisiende huko, nikwambie tu kwa wale ambao mlikuwa mnasikia hali yangu ni mbaya, kwanza nikwambie tu kwa kukaa kwenye ndoo hapa, nimekaa tu kwa ajili ya kwamba nitoe kipindi, lakini wakati mwingine najua sitaweza, nitakuwa tu nikaa kwenye kiti, lakini ndoo hii ndo niliyotoka nayo jela. Nilipewa siku ya kwanza tulipoingia, kwa sababu sikujua utaratibu, nikapewa ili niwe naogea hiyo na kutunzia vitu, na baadaye ninapotoka nikasema basi hii ndo begi yangu nimetoka nayo, na kama sio hii nikabadilisha nyingine, kwa sababu naamini mimi ni mfungwa wa Kristo. Huenda kuna mpango ikaendelea, bado inatakiwa aje arudi tena, kama hakuna atakayepigana pamoja nami, yakaepuka, nikarudi ni mfungwa, nikabaki huku raia ni mfungwa, sababu nifungwa moyo, lakini pia Bado naendelea, niko kwenye mateso makali juu ya madhira yaliyonikuta. Kwa hiyo kama ukujua kila ambacho ulikuwa unasikia kwamba hali yake ni mbaya, kwanza fahamu huu mkono, yani hivyo nilivyokuambia wenyewe ndio nimeondoa kabisa, sio sehemu ya ugonjwa. Lakini mgongo kwa kweli, hususan nikikaa kwenye eneo kama hili la ndoa ambayo sijaegemea mahali, ni shida. Lakini kwa wale ambao mkujua, najua kwa sasa kule gerezani hatuna tena ile heshima ya kwamba mimi ni mchungaji. Kwa hiyo tulikuwa tu ni watu ambao wakati mwingine unakuwa kifua wazi mahali fulani unapotaka kuoga, unapotaka kwenda mahali, ama wakati mwingine kukiwa na ukaguzi fulani. Ingawa waliniheshimu sana kwa kiwango fulani, waliniheshimu sana, lakini bado hali hizi basi hazikuwa aibu tena. Nataka nikuonyeshe kiujumla wa mkono huu mwingine hauna ushirikiano unaofanya kazi ni mmoja. Nataka nikuonyeshe hii sehemu iliyovimba hapa nyuma. Naamini utakuwa unaiona hii sehemu. Sasa hii imezidi kuleta shida sana, imezidi kuleta shida sana kwenye mwili sana, kwa sababu wakati mwingine nikiegemea mahali kwenye kiti, kwenye mto nimekaa, kwa naweza nikastahimili, lakini baadaye ikawa hata kugusisha kwenye mto wakati mwingine inauma sana. Kwa muda mwingi ni kulala hasa kifudifudi, hata ukilalia upande wa kulia huo, wakati mwingine unasukuma huo uvimbe. Nimetaka baadhi ya watu, pengine ulikuwa unasikia, alafu nasema itakuwa najifanyisha. Hapana mpendwa, wakati mwingine basi afadhali tungefanya zile kazi za kule jela kuliko maumivu tunayoyapata mchana na usiku. Yaliongezeka sana maumivu haya kwa sababu ya miundombinu na namna za ukaaji kule na maisha yaliyoko kule. Sababu haya matatizo sio kwamba yameanza leo, yapo siku nyingi, lakini yaliongezeka sana kwa sababu ya mazingira ya kule jela. Kwa kumalizia, niambie Jumapili tutakuwa na maombi ya kumshukuru Mungu hapa nyumbani, hapa kwangu, kwa sababu kwa wale ambao hamfahamu, hapa ambapo tulikuwa tunapaita kikosi kazi cha Injili, basi hao kikosi kazi cha Injili wamepanga, tumewaweka wako nyumbani kwangu. Huu uwanja na vingi vilivyofanyika hapa, wengi walivikuta vikiwa hivyo, na hata walipokuwepo wengine bado walikuwa naona vinafanywa na wengine wanafanya kama kwa baba yao aliyewasaidia. Kwa hiyo uwanja wengi hawajui hata ulinunuliwa lini, ulinunuliwa na nani. Kwa uwanja na vitu vingi vilivyoko hapa au vyote vinunuliwa, nilinunua mimi. Kwa hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha yeyote uliyelia pamoja nami, na naamini hilo halina tatizo kwa namna yote, kwa sababu watu hufanya vipaimara, watu hufanya shukrani baada ya kutoka kwenye ajali, watu hufanya ibada za maombi majumbani mwao, aidha wanapojipanga kulazimisha kuwa kanisa mahali. Kwa naamini wamezuia kuendesha shughuli za kikosi kazi, hawajazuia kuendesha maombi au kuomba, hawajazuia kuomba nyumbani, hawajazuia kuomba nyumbani. Katika hukumu ile hawajazuia kuomba. Naamini hivyo, najua hivyo. Kwa hiyo yeyote unayetaka hasa kuniona, kuongea na mimi, kushiriki ibada ya maombi hayo, nakukaribisha sana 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 hapa Isyesye. Bila shaka wengi mnapafahamu na wengi mwaweza kuuliza ukishafika tu Isyesye kwamba kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sina maneno mengi na nisizungumze mengi zaidi. Mungu akitupa neema tutazungumza tena na tena hapo wakati ambao Mungu atakuja kutupa neema hiyo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani.
Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayefiwa, heri mtu yule afaaye katika Bwana apate kupumzika mara baada ya tabu zake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa haki yuaja kumlipa kila mmoja. Hii ni maana ya neno Maranatha.